Kucheza na mpinzani dhaifu afu wewe mzuri ukajisifu uko vizuri. Ni lazima mpinzani wako naye awe vizuri. Simba Benchika sasa hivi imebadilika. Umemwona Onana, Willy Essomba Onana, Cristiano Ronaldo mpya. Ronaldo kasha expire, sasa hivi amekuja Cristiano Ronaldo mpya wa Afrika. Hatari sana. Ogopa mtu ambaye robo chance sio half chance. Robo chance anakuadhibu. Si umemwona Willy Essomba Onana? Mtu ambaye amepokea pasi ya kwanza alipokea kwa Kibu Dennis akaweka kamba. Ya pili kwa Mzamiru Yassin akaweka kamba ya Selemba. Mimi wachezaji wa Simba siwajui vizuri. Mzamiru Yassin akaidondosha kwa nani, kwa Mwamba akadondosha kamba.
Kiungo punda.
Umemwona mwanaume Ayubu ambaye alikuwa anapigwa mawe na mashabiki wa Simba. Leo unaweza ukasema Ayubu ni mzuri kwenye save kuliko Djigui Diarra. Ayubu Zegrebu ni mzuri kwenye save kuliko Djigui Diarra. Mwanamume yule pale Mwarabu amekuja kuleta mapinduzi kwenye goalkeeping.
Kwa hiyo unaamini Simba ilivyo leo mngekutana nao nini kingetokea?
Kwa Simba namna ambavyo wamecheza leo na mtu ambaye ashika nafasi ya pili barani Afrika. Namba ya kwanza Al Ahly, namba pili Wydad Casablanca. Yanga angekufa cha nguruwe.
Bana, kwa hiyo
Mimi ndo nakwambia kwa sababu gani? Yanga tunaingia tumheshimu mpinzani. Yanga angeenda kule Algeria akacheza na CR Belouizdad akamheshimu, angepata matokeo.
Angepata matokeo kweli.
Lakini Yanga tumeingia kule tunacheza tu, tunafunguka muda wote. Tumepigwa goli 3. Mashabiki tumeumia. Tuna timu nzuri mno, tunafungwa na wale.
Lakini juu kuna kilemba hapo.
Hiki si tano, tumeambiwa kusahau wanadamu. Kwa hiyo namkumbusha ndugu yangu mweusi hapa Mwarabu. Namkumbusha kama tarehe 5
Lakini si ana uwezo wa kujitetea kwamba Simba yake haikuwa bora kama hii.
Simba haikuwa bora kwa sababu gani? Walikuwa na msuguano pale ndani. Unajua siku zote panapovuka moshi moto unawaka hapo.
Kwa hiyo mkawashia moto.
Mashabiki, mimi nakwambia mashabiki wa Simba wengi walikuwa wanaiona Simba wao sijui imeuza sijui nini. Lakini pale palikuwa panavuka moshi, moto unawaka kweli kweli ndani pale. Na mpaka leo sasa hivi ndo kidogo huyu Benchika bado pana vuguvugu pale Simba Sports Club. Lakini Benchika kaja kuituliza timu. Benchika ni kocha ambaye ameipa USM Alger kombe msimu uliopita dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Umeelewa? Ndio. Kaipa kombe, kaja kashinda 2 hapa, akaenda tukaenda kumpiga kule, lakini aggregate hapa kwa Mkapa Stadium imemuinua. Ndio maana Simba Sports Club akasema sisi tunamchukua Benchika atatupeleka nchi ya ahadi. Na ndio maana unaona Benchika tangu mechi ya Kagera Sugar alionyesha ana kitu. Tangu mechi ya Kagera Sugar Benchika hapo Uhuru alionyesha mimi nina kitu cha kuipa Simba Sports Club. Hakucheza vizuri lakini kapata matokeo ni tofauti na Robertinho ambaye alikuwa anacheza mpira lakini hapati matokeo. Sare nyingi, timu inaadhibiwa.
Bana, Benchika huyu hapa, Gamondi huyu hapa.
Benchika na balaa. Huyu kocha tusipomwangalia huyu, Simba Sports Club wakamwamini, wakampa timu hii hapa, wakamwambia hii timu ya kwako, tunakupa fungu la usajili, nenda dirisha dogo kafanya usajili uiboreshe Simba Sports Club. Benchika anafanya mapinduzi makubwa kwenye Simba Sports Club na wanayanga hawataamini wakiwa na Pacome Zouzoua.
Bana,
Huo ndio ukweli. Na mimi niwaambie tu viongozi wa Yanga Sports Club, kama inawezekana tupate mshambuliaji. Simba watatuumiza, wanabaleke. Na sasa hivi kuna mtu ambaye ni nyondwa, mtu ambaye anajua kupasia nyavu, wanamuinda huko barani Afrika. Akija kwa ni mwamba Young Africans tunaanza kusinzia uwanjani tukija hapo. Na mimi niwaambie tu viongozi wa Yanga, kama inawezekana wafanye tu wanavyofanya, wapate mtu mwenye quality zaidi ya Mayele. Tuna viungo wa kutengeneza, tuna mabeki wa kuzuia, tupate yule mtu ambaye atakuwa target man wa kupasia nyavu. Simba hawatatusumbua. Lakini kama tuta delay, tumepata hela kwenye CAF Confederation, tunaenda kusajili Hafiz Konkoni. Mimi kuna mtu nilimbutua juzi. Eti ananiita Hafiz Konkoni. Wewe unaniita Hafiz Konkoni mimi?
Kwani ana shida gani?
Wewe unashindwa kuniita Max Pia Zingele au Pacome Zouzoua?
Hafiz Konkoni nani?
Lakini si mchezaji wa Yanga.
Wewe ondoka bwana. Mchezaji gani yule? Yaani Yanga anaenda kutoa milioni 200 wamchukua yule. Si bora angeenda kubisha hodi kwa Simba Sports Club wamchukue mchezaji alikuwa anacheza Azam kule. Angekuja kutusaidia. Hey, Shabani Idi Chilunda angekuja kutusaidia.
Bwana, kesho Kidile Mwali Kivike. Mko hapa Benjamin Mkapa na mmeambiwa kiingilio ni jezi yako tu.
Ni kesho Yanga kama hatoingia kumheshimu huyu mwamba ambaye tutakuja kucheza naye, Yanga Africa tusitegemee pointi 3 hapa kwa Mkapa.
Nini ambacho kitegemewe?
Tulicheza bila kumheshimu CR Belouizdad kule Algeria, tukapoteza sisi. Nafikiri hatujapenda, tulipenda vile. Tuna quality ambayo USM wale nani CR Belouizdad hawana, alafu sisi tunapigwa 3. Watu wanafunguka tu leo ovyo ovyo, wanafunguka ovyo ovyo. Tumekula 3. Kwa kesho ya Medeama kesho. Kama Medeama atakuja hapa akasema naenda kucheza mpira kwa Yanga ambao wanatuita sisi underdog, shughuli Yanga kesho tutaipata hapa.
Asante sana.